Bana, yani kwa kweli niko hoi, yani nimepagaragajika kabisa yani. Nalima kwa wakati, napanda kwa wakati, lakini mavuno jamani, sipati wana. Yani tunashindwa hata kukwambia kitu chochote kwa sababu na wewe waka mbishi. Tatizo lako hizo ni mbegu pamoja na mbolea. Hiyo ndo tatizo kubwa. Yaani mwenzako sasa unajua nafanyeje? Natumia mbegu bora za mahindi, mbolea na dawa kutoka Zamu Agrovet. Wewe sijui unatumia la wapi bwana. Wewe utachemka. Yaani nakwambia mavuno yangu sasa hivi utayatamani sasa.
Ndiyo, ni Zamu Agrovet wanaopatikana eneo la CCM Mgongoni, mkabala na stendi ya zamani. Wanazo mbegu bora za mahindi na mbegu aina zote, mbolea za aina zote, dawa za kuku aina zote kama broiler, kroiler, saso na aina nyingine za kuku, vyakula vya mifugo aina zote, dawa za mifugo pamoja na chanjo za mifugo. Wanazo mbolea bora za Yara, OCP, ETG, Minjingu na mbolea za Fomi kwa mahitaji ya pembejeo bora za kilimo na mifugo kwa bei ya jumla na reja reja. Waone Zamu Agrovet au piga simu namba 0763590108 au 0623258108 na 0785680108. Zamu Agrovet.
Ni jembe la mafanikio wana.
Wanasemaje Wananzengo?
Najisikia kinyongo sana, hasira nyingi.
Anataka kuuza nyumba ili apate mtaji na
Nateseka na mke wangu, nyumba ilienda na upepo, wanangu akashindwa kuja kunitengenezea.
Anipe talaka eti kwa sababu nimekataa kuuza nyumba.
Wanasemaje Wananzengo?
Sisi kama wanazengo tunasema hatutaki hayo mambo.
Tumempigia kura wenyewe hapa sisi, kwa nini wakae kimya?
Bwana, tumerejea tena kukueleza yale ambayo yanaendelea hapa chini ya jua kupitia kipindi cha CG Morning Power 88.5 CGFM Tabora, na tukiwa tumeamka uzima salama salmini, tumeanza kudadavua masuala kadhaa ya kiimani yanayohusiana moja kwa moja na namna tunavyoweza kuyapokea na kuyaishi maneno ya Mwenyezi Mungu, na hasa vijana wa leo Gen Z. Na kabla tujaelekea zaidi kwenye mjadala wa kina, sasa tukupitisha kwenye magazeti ya nyumbani Tanzania kurasa za mbele, na Musa Mzirai yuko tayari kwa jambo hilo.
Tuanze kuzitazama kurasa za mbele za magazeti, na hapa nianze na gazeti la Mwananchi Tanzania. Maadui wa uhai wa Watanzania, habari kubwa hiyo.
Maadui wa uhai wa Tanzania.
Magonjwa ya mfumo wa upumuaji, virusi vya ukimwi na ajali zinatajwa kukatisha maisha, huku kundi la vijana likiangamizwa zaidi. Takwimu zake zashtua wataalamu, wataja sababu na suluhisho.
Hebu twende taratibu, zitaje tena hizo hao maadui
Ni wataje hawa maadui wa Watanzania?
wa uhai wa Watanzania
Magonjwa ya mfumo wa upumuaji, moja, adui wa kwanza huyo.
wa kupumua. Hiyo ni adui wa kwanza huyo.
Virusi vya ukimwi, adui wa pili.
Do. Adui wa pili za barabarani.
Ajali, adui wa tatu. Na katika hawa maadui, kundi la vijana likiangamizwa zaidi, Gen Z.
Bwana. Na of course sasa tunawajadili hao vijana kwenye masuala ya kiimani, lakini wanawindwa pia kwenye ulimwengu wa maadui. Huku kwenye mfumo wa upumuaji kuna magonjwa of course, lakini nyingine inatokana na uzembe wetu. Kwa mfano vijana wengi sasa hivi wanaendesha bodaboda, lakini wengi pia kuvaa makoti yale makubwa kujikinga na nini ni ngumu. Tunaangukia kwenye ajali. Ndio wale mpaka alitokea kule Katavi juzi, vijana wakasema hatuziki, wamekufa watu 6 kwenye siku 14, na tunaambia bado 4.
Tunaambua bado wanne.
Na HIV kwa kweli hiyo ni ugonjwa ambao siku hizi haupewi kipaumbele, hauzungumzwi sana, lakini unatutesa. Na hasa vijana na watoto, wale vijana wadogo miaka 14 mpaka 24 ni eneo hatari zaidi.
Unaweza kukuta mtu ameanza mahusiano na hawapimi, jua mambo ni salama.
Haya.
Bwana, idadi hapa imeweza kutajwa ni 50,984 idadi ya vifo mwaka 2025. Na kati ya vifo hivyo ambavyo nimevitaja, wanaume ni 26,619, sawa na zaidi ya nusu, wanawake ikiwa ni 24,365 kwa mwaka.
Kwa hiyo kwa mwaka wale maadui watatu wale waliosemwa pale wameua watu 50,000.
Watu 50,000. 50,984.
Na bahati mbaya zaidi ni kwamba wanaume wanaongoza, wanashika bendera kwenye hili. Lo,
Mungu atunusuru wanaume
Mungu atunusuru. Tunakufa na mengi.
sana.
Na bado hawajatajwa maadui wengine. Hao ni nje ya wale maadui wengine.
Ukurasa wa 4 unaipata habari hiyo. Migogoro vigingi umiliki wa ardhi kwa wanawake. Habari hiyo pia unaipata ukurasa wa 3. Hosteli vikwazo kwa wanafunzi vyuo vikuu, ukurasa wa 2 unaipata habari hiyo.
Okay, kuna vikwazo pia vya hostel. Of course, yes. Vyuo vingi bado havina majengo ya kutosha. Ndio maana ukienda kwenye vyuo vingi utakuta mwaka wa kwanza tu ndio wanaopokelewa wanapata hizo huduma za kukaa hostel. Baada ya hapo mwaka wa pili unatakiwa uende ukajitegemee. Kama umeshazoea zoea mji sasa unaweza kujitegemea.
Ukatafute wanaita ghetto.
That's why wakati sisi tunasoma wakati ule ilikuwa ukimaliza ile mwaka wa kwanza, mwaka wa pili inabidi uanze kuvizia wale wanafunzi wanakuja kuripoti, oya naomba unibebe, kwa kuna mtindo mmoja maarufu unaitwa nibebe. Kwa hiyo yeye akipata chumba kapanga yeye chuo na hairuhusiwi kwa wawili, lakini kwenye kitanda kimoja wewe inabidi na wewe unaambia sasa utalipa nusu na mimi nitalipa nusu. Alafu mnakaa wote. Kwa hiyo kwenye chumba cha watu wawili wanakaa watu wanne. Kwenye chumba cha watu wanne wanakaa nane.
Hostel.
Hostel hiyo. Tumeishi hivyo hivyo, lakini wengine hivyo inabidi tuende ukajitegemee huko, lakini tunaenda tunabadilika.
Nilikamata hapa gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Habari kubwa hapa, askofu aonya ufisadi wa viongozi serikalini.
Serikali
Askofu aonya ufisadi wa viongozi serikalini.
Okay. Wasiingilie masuala ya siasa.
Viongozi wa kidini.
Wasiingilie masuala ya kisiasa.
Sasa kwenye yale maridhiano si walitajwa pia, wanahusishwa nao?
Kwenye maridhiano.
Au utakapohitajika utakuja.
Kwenye si Maisha haya wala. Unajua moja mara tatu mara moja sio sawa na moja mara tatu.
Kwa unataka kusema ni moja mara tatu, wewe unataka kusema ni ngapi sasa?
Ni tofauti. Moja mara tatu igeuze kwenye vidonge. Daktari ukaandikie moja mara tatu, wewe ukanywe tatu mara moja.
Umeisha.
Umeisha. Wasiingilie.
Habari nyingine hapa, mwalimu aliyeugua saratani ya kichwa asimulia alivyopona. Habari njema hiyo.
Unajua ni magonjwa rare sana, umeugua alafu ukapona, ni pamoja na saratani. Kwa hiyo anatupa moyo kwamba huduma hizi za matibabu zipo na serikali inaendelea kuimarisha. Lakini pia tujilinde wenyewe kama yale kwa zile saratani zinazoepukika.
Wakili ataja kilipo kigingi vijana 436 wa JKT kuajiriwa. Kurasa wa pili unaipata habari hiyo. Vijana
JKT ujue sio sehemu ajira, na huwa wanatangaza hadi kwenye ile tangazo lao kwamba hauji huku ili kupata ajira, ni kutengenezea uzalendo, alafu
kamavu, nidhamu.
taasisi nyingine zikikuona zitakuajiri kutoka kwetu, ila sisi hatutoi ajira. Iko wazi hivyo. Ndio sasa wamekuja hapa na wanavyokwama kuajiriwa. Si lazima kila anayeenda JKT aajiriwe, na tumewaona mtaani.
Ya kabisa. Nimalizia hapa kwa upande wa Mwanaspoti, kamati hapa upande wa kimichezo. Habari kubwa hapa, Simba kunani, kadi tatu nyekundu gumzo, FVS yazua jambo. Mechi tatu kadi tatu nyekundu, hii ni rekodi.
Yeah. Hiyo ni rekodi ambayo sijui kama itavunjwa kwa siku za hivi karibuni, ila ni one of the record, lakini ni rekodi mbaya. Manake wakati Geita wanaweka rekodi nzuri ya kufunga goli 6, ushindi mkubwa zaidi kwenye ligi kuu, Simba wanaweka rekodi ya sijui ni kama yaani ukikaa hivi paka unaona hii ni script. Ndio yale walikuwa mnabishana labda ni script.
Lakini sio script, si unaona yale yanayotokea uwanjani, matukio.
Matukio yale. Kwa hiyo mechi tatu, kadi tatu, lakini
Ila ameulizwa mwalimu akasema yeye sasa hivi ameanza kufanya mazoezi kwenye viwanja vya mazoezi kucheza pungufu.
Bwana we.
Anasema sisi tuoni changamoto kwa sababu kwenye uwanja wa mazoezi tunajifunza kucheza pungufu.
Ndio maana mechi tatu licha ya kucheza pungufu wameondoka na alama 9.
Na alama wote na wakiwa ugenini. Lakini sio kitu cha kujivunia wala cha kujisifia. Bana, shukrani sana kwa magazeti ya nyumbani Tanzania. Unaweza kututazama kupitia CG Online TV live moja kwa moja sasa hivi muda huu. Ukipita pale usisahau kuacha comment yako, usisahau kusubscribe, bonyeza kengele, alama kengele iliyoko pale, uwe wa kwanza kuona matukio yetu mbalimbali yanayojiri hapa nchini Tanzania. Na unaweza kutembelea kwenye mitandao yetu ya kijamii Instagram na Facebook, like, follow zile accounts zetu, kisha weka comment zako kwenye post tunazoweka pale. 3 kamili CRDB watakuwa hapa, tunazungumza kopa kimpango wako kuanzia 100,000 mpaka milioni 300, lakini kuna mikopo mingine dadalifu tutaidadavua hapa baadaye kuanzia majira hayo. Lakini tukirejea punde tutapokea simu zako kama 3 hivi au 4 ukiwa mstaarabu, alafu hizo nazo tutaenda nazo moja kwa moja. Anaitwa Nairat, yupo Kariakoo, anasema nawapata uzuri sana mjengoni. Asante Musa Mzirai kwa habari za magazetini. Ayubu Mnyimbi Chemchemu anakusalimia.
Shukrani Ayubu.
Fabiano kutokea Nzega, mtaa wa Majengo, kiukweli shehe ameongea point juu ya point. Shukran, endelea kubaki kando ya redio yako. Don't miss the show.
Unawakilisha CRDB, upo kila mara, upo visiwani, upo Tanzania bara, kila mtaa umeenea, umetawala, na tena haukaukiwi vikwanja. Sim banking au keshi au tembo kadi, unachanja unachanja unachanja, kila mtaa unakujua wewe ni bonge la wakala, pongezi zako chukua, wewe ni bonge la wakala, na kuzawadia smartphone, bodaboda na milioni 10, wewe ni CRDB wakala, wewe ni bonge la wakala, bonge la wakala, yani bonge la wakala, CRDB wakala, yani bonge la wakala, bonge la wakala, yani bonge la wakala, CRDB wakala, yani bonge la wakala.
CRDB Bank, tunakusikiliza.
Taasisi ya Istikama iliyopo Nzega mjini inawatangazia nafasi za masomo ya nursery school, primary school na masomo ya sekondari katika shule zake zilizopo wilaya ya Nzega mkoani Tabora. Je, unataka mwanao aanze safari bora ya maisha yake ya elimu? Basi mpeleke Istikama Nursery School iliyopo mtaa wa Mwaisela Nzega mjini mkabala na gereji ya Samota. Gharama ya nasari ni kiasi kidogo tu cha kuchangia uji. Pia wanatangaza nafasi za wanafunzi kuhamia Istikama Primary School iliyopo Nzega mjini, kata ya Nzega mji Mashariki. Taasisi ya Istikama pia inawakaribisha wanafunzi kujiunga na masomo ya kidato cha kwanza na cha tatu, lakini pia masomo ya Preform 1 inayotarajiwa kuanza tarehe 14 mwezi wa 9 2026 kwa gharama nafuu sana. Kwa mawasiliano piga simu kwa mkuu wa shule kwa namba 0658 302357 au mkuu wa shule ya sekondari mwenye namba 0742533976 na meneja wa shule kwa namba 0627977637. Ewe mzazi au mlezi, mpeleke mtoto wako katika shule za Istikama Nzega mjini apate elimu na maadili mema.
Mama watoto, usafiri umekuwa changamoto sana siku hizi.
Chukua Kiway KC 150. Hapo ndipo suluhisho lilipo.
Suluhisho ni Kiway. Pata Kiway KC 150 mpya kwa mkopo kwa kianzio cha shilingi 350,000 tu, au taslim kwa shilingi 2,800,000. Na habari kubwa zaidi, unanunua pikipiki unapata nafasi ya kujishindia zawadi sawa na kianzio chako cha shilingi 350,000, na bado unapata matengenezo bure kwa miaka 3, warranty engine kwa mwaka mmoja, pamoja na mafuta ya kuanzia kazi.
Bure. Ofa hii inaisha tarehe 30 mwezi huu wa 8 mwaka 2026. Malipo yote yafanyike kupitia CRDB Bank kwa jina KWM Motors Tanzania Limited baada ya kusaini mkataba wa makubaliano na kampuni Kiway. Tunapatikana Tanzania nzima. Kwa maelezo zaidi tembelea mitandao ya kijamii ya Keeway Tanzania au piga simu namba 0746 88 88 05 au 0663 58 31 09. Kiway, let's ride together.
Kutoka kwenye vilima vya Iringa ambako mila, heshima na historia za familia ziliishi kizazi baada ya kizazi. Kuna safari moja iliyoanza miaka mingi iliyopita, safari ambayo hakuna aliyedhani ingekuja kubadili maisha ya watu wengi. Mapenzi, maamuzi, maumivu na matumaini. Hii si hadithi ya mtu mmoja, ni simulizi ya kizazi. Usikose kufuatilia simulizi hii mpya ya kusisimua, Njia Ndefu. Naam, ni Njia Ndefu. Siku za Jumatatu mpaka Alhamisi saa 9:30 mchana na marudio ni saa 5 kamili usiku. Mtunzi na msimulizi ni yule yule mmoja, Mwamba mwana wa Msafiri, Christian Edward.
Naitwa Tabibu George Mwita, natokea kituo cha GRM Herbal Clinic. GRM Herbal Clinic ni kliniki inayojishughulisha na tiba ya magonjwa mbalimbali kwa kutumia dawa asili zilizotengenezwa nchini Tanzania kwa kutumia mimea. Sasa GRM Herbal Clinic tumekuletea dawa yetu itwayo Mkunde Poda. Dawa hii ambayo inasaidia kutibu matatizo ya ugumba kwa mwanamke, lakini pia inasaidia kuzuia mimba isiharibike kwa wale akina mama wenye matatizo ya kuharibikiwa mimba. Lakini pia dawa hii inasaidia kupunguza maumivu makali wakati wa hedhi. Sasa dawa hii ya Mkunde Poda imesajiliwa na Baraza la Tiba Asili na Tiba Mbadala kuwa ni salama kwa mtumiaji. Sasa dawa hii ya Mkunde Poda inapatikana nchi nzima katika vituo vyetu vyote vya GRM Herbal Clinic. Ili kuipata, unaweza ukafika katika vituo vyetu au unaweza ukatupigia kwa namba 0755 92 07 40, 0755 92 07 40. Ukiona iko bize, piga hii namba 0783 05 23 40, yani 0783 05 23 40. Inawezekana sijataja tatizo ambalo linakusumbua, basi usisite kututafuta ili basi kutatua changamoto yako hiyo ambayo imekusumbua kwa muda mrefu. Kwa mkoa wote wa Tabora tunavyo vituo viwili. Kituo cha kwanza kipo Nzega stendi mpya, lakini pia kituo kingine kipo Kaliua Ushokola kwenye hivyo vibanda vya Mzee Buzibuzi, na Tabora mjini hatuna kituo. Chukua namba zetu za simu ambazo ni 0755 92 07 40, 0755 92 07 40. Ukiona iko bize, tupigie kwa namba hii ya 0783 05 23 40, yani 0783 05 23 40. Karibu GRM Herbal Clinic. Gharama zetu ni nafuu, lakini pia tunakuruhusu ulipie kidogo kidogo huku ukiendelea na matibabu yako. Naitwa Tabibu George Mwita na asante kwa kunisikiliza.
88.5 CGFM, sauti yenye mamlaka.
Nateseka na mke wangu, nyumba ilienda na upepo, wanangu akashindwa kuja kunitengenezea.
Anipe talaka eti kwa sababu nimekataa kuuza nyumba.
Wanasemaje Wananzengo?
Sisi kama wanazengo tunasema hatutaki hayo mambo.
Tumempigia kura wenyewe hapa sisi. Kwa nini wakae kimya?
Rejea na sasa hivi ni wakati mzuri sasa kupokea zile simu zako 5 au 4 kadiri busara yako itakavyokuongoza. Ukipiga simu usifungue redio yako au weka sauti ya chini au kaa mbali nayo mbali, kisha sema nasi, alafu utakuwa unajisikia uzuri tu kwa mchango wako. Tunauliza, je, ni wakati sahihi kwa vijana kufikishiwa ujumbe wa neno la Mungu kwa lugha wanayoielewa? Kwenye line ya simu, hello, hello. Sema nasi.
Habari ya mwamko wa Krisi.
Mimi ni mzima buheri wa afya, hofu kwako.
Hapa unaongea na Jumanne Mbonge kutoka Block Farm kata ya Kalunde.
Ndiyo.
Yaani Kakrisi, matukio yanayotokea ndani ya nchi tunasikia vizuri sana. Mimi sina cha kuongea sana zaidi ya kuwapongeza sana CGFM kwa kutufikishia hizi habari kwa wakati ambao unaotakiwa. Yaani mimi yangu ni hayo. Shukrani.
Asante. Wacha tumsikie huyu mwingine. Hello. Habari yako? Ni wewe sasa, shika simu yako, kaa mbali na redio.
Shukran.
God is good all the time.
All the time God is good.
God is good. Yani piga simu kama umeelewa kile tunachojadili hapa. 0754 88 88 27. Jaribu naye huyu.
Halo?
Halo,
Ndio, nakupata kwa uzuri. Nani unazungumza, unapiga simu kutokea wapi?
unaongea na Jackson kutoka hapa Kaliua Juisi hapa.
Bila shaka mjadala umeusikia vizuri. Yapi maoni yako na mchango wako?
Maana hapo sijaelewa mjadala wetu leo ni upi?
Tujaribu moja ya mwisho ndugu yangu. Leo inaweza ikawa siku mbaya kazini.
Kwenye laini ya simu, halo?
Halo. Halo.
Nakupata kwa uzuri. Nani unazungumza?
Unaongea na Mbacha Masamake kutoka Kaliua Ushokola.
Ninaamini kwamba mjadala umeusikia vizuri. Yapi maoni yako na mchango wako?
Ndugu yangu, mimi mchango wangu naona hawa mashehe na hawa walimu wa dini za Kristo na za Kiislamu wasichoke kutuelimisha sisi wananchi. Ile itaporomoka sana, vijana unakuta yani hawatambui, wanasalimiana mambo vipi, mara shega, mara imefanyaje. Kwa kweli inaleta huzuni sana kwenye taifa letu la Tanzania. Mimi nilikuwa naombea tu hawa waliosomea mambo ya siasa ya dini wajikite kutuelimisha, tuwe watu safi. Mimi mchango wangu ndugu yangu naishia hapo.
Shukran.
Asante. Swali letu leo tunahoji, je, ni sahihi sasa vijana wafikiwe kwa lugha wanazozielewa? Tumeuliza hivyo, na tafadhali ukipiga simu mchango wako ujielekeze kwenye hilo. Umewasikia shekhe pamoja na askofu wakisema hapa.
Halo kaka Chris.
Mambo vipi, waitwa nani, uko wapi?
Unazungumza Ramadhani Pemba kutoka Tumungu hapa Kaliua kaka.
Bwana, karibu sana.
Asante sana kaka. Kaka, mimi naona mchango uliochangia mashehe pamoja na askofu wako vizuri sana, kwa sababu majenzi wa sasa hivi wanahitaji kwenda nao kama wanavyotaka wenyewe. Kwa hiyo mchango huu ulikuwa ni mzuri na usiishie tu misikitini, yani wapite hadi kwenye mabaa pia wapite, kwa sababu majenzi sasa hivi hizo bangi wanazokula ni zinawapeleka vibaya sana.
Okay. Shukran, asante kwa mchango wako. Tujaribu moja ya mwisho kabisa katika asubuhi ya leo. Sema naye huyu bwana.
Halo?
Tufanye hivi.
Kwenye laini ya simu.
Halo,
Ndio, nakupata. Nani unazungumza?
unazungumza na Nionzima Jonathan Joram nikiwa Kaliua Msufini.
Karibu sana. Bila shaka swali umesikia na mjadala tumeweka mezani. Karibu kwa maoni yako.
Mchango nimeusikia vizuri. Vijana wafikiwe kwa lugha ambayo inaeleweka, na pia mashehe na machungaji kiukweli waongeze bidii kuelimisha jamii. Na pia mimi niwapongeze wale wote ambao wanakuwa wanaongea na jamii, wengine wanajitolea, unakuta wamesimama sokoni wakitangaza neno la Mungu kwa lugha nzuri, ili kusudi hata kila mmoja anayepita basi aweze kupata hekima. Unajua, unaweza ukamwona mtu huyu anafanya hicho kitu ukajua kwamba ni mtu ambaye pengine hajielewi, hajitambui. Hapana. Yuko vizuri, na pia huyu ni mtumishi wa Mungu. Na pia naweza kusema kwamba mashehe na wachungaji basi waendelee kuongeza bidii tu na kujituma, wafike kila mahali, baa, sokoni na sehemu zingine ambazo zina watu, ili kusudi watu waweze kupata elimu. Ya kwangu ni hayo.
Bwana, shukrani sana kwa mchango wako na maoni yako.
Liliwahi kuja wazo tata sana wakati fulani kutoka Dar es Salaam. Wewe tumeshamaliza ndugu yetu, tunakushukuru sana. Kwamba aliwahi kuwa kiongozi mmoja akasema kuwe kuna dakika 15 au 5 za madisko kuzimwa, watu wa dini wasimame watoe mahubiri.
Ndani ya disco.
Watu wakasema oh, hiyo haiwezekani, haiwezekani.
Sasa wateja si watatoka? Unaambiwa kunywa pombe zambi.
Wakati ule Paul Makonda alikuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Alitoa hilo agizo kwamba alitoa kibali mashehe na wachungaji, piteni kwenye kumbi za starehe, kwenye disco, wakipiga mziki, watu wamepiga vyombo, afu mnasimamisha, mnaruhusu watu wahubiri. Pakatokea mjadala mkubwa sana kwamba inawezekanaje katika mazingira kama hayo. Wewe unaona inafaa, inawezekana? Ingewezekana, maana haijawahi kutokea hii.
Hiyo ingekuwa ni ngumu pia kibiashara, kwa sababu ambacho kingezungumzwa pale kingeendana kinyume na yale ambayo yanafanyika pale. Kama nishangesema vijana acheni starehe, acheni vilevi, kesho upate watu.
Kwanza ungesikia shuka, toka. Ndio ile mwisho wa siku ungesikia mtu kapigwa pale. Kwa sababu unajua mtu usimvunjie steam. Steam ishapanda afu unasimamisha mziki. Nzuri ni ile ya kupeleka sasa mahubiri ya namna ile ile. Si ngoma zinapigwa hivyo, unaona kuna zile ngoma za Kristo zile zinapigwa hadi ba.
Na sasa hivi ilivyokuja mfumo wa singeli wanazichapa.
Unaitengeneza kwa mazingira hayo ili huyu aendelee kufurahi huku anapata ujumbe unaotaka. Lakini Paul Makonda alipokuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam alitoa hicho kibali cha mashehe na viongozi wa dini mbalimbali na wachungaji kupita kwenye kumbi za starehe wahubiri katikati ya disco. Japo sasa ukazuka mjadala wakasema watu hii itawezekana, na nadhani haijawezekana kwa sababu sijawahi kusikia, au kwa kuwa labda mimi sijawahi kwenda disco Dar es Salaam, sio ndio maana, lakini bila shaka tungesikia hizo story zikiendelea. Bana, punde tu kutoka sasa tutakuwa na wenzetu CRDB Bank ambao tutakuwa tunajadili nao hapa masuala ya sasa ya kijamii, ya kiuchumi,
Ya kifedha.
Kumbuka tuko kwenye msimu wa Big Daddy, na moja ya mambo makubwa sasa hivi ambayo yanafanya migogoro mingi kwenye jamii yetu ni wanaume wengi ukiwasikiliza stori zao wanasema mimi nanyanyasika kwa sababu sina kitu, uchumi mdogo.
Uchumi. Uchumi. Kuna msemo unasema penye shekeli ndo pana utawala.
Ndio maana kuna msemo mmoja uliibuka siku juzi kati kwenye mitandao ya kijamii, unasema mwanaume ukisimama juu ya pochi unaonekana mrefu zaidi. Pale unapojiamini unahisi we ni mfupi kwenye masuala ya uchumi, simama juu ya pochi, utaonekana mrefu zaidi, utaheshimika na utaaminika. Tunajadili hayo kupitia CRDB Bank. Asante na karibu.
Ni kitu muhimu katika maisha yetu ya kila siku, haswa kwenye matukio yako ya muhimu. Basi kazi hiyo wachie Aloison Brand pekee, watakufuata popote ulipo. Aloison Brand wamebobea kupiga picha za harusi, ofisi, watu binafsi, matukio yote ya kijamii na video shooting katika viwango vya HD. Pia wanafanya graphics design, video editing na photo editing kwa kuzingatia ubora. Usisahau pia wanatoa huduma ya kutengeneza nembo, yani logo na mabango. Wanapatikana mtaa wa Jamhuri karibu na bei elekezi au chungu cha mama. Wasiliana nao leo kwa simu nambari 0755 103 054 au tembelea kwenye mitandao yao ya kijamii kama vile mtandao wa Instagram, Facebook na mtandao wa X @AloisonBrand. Aloison Brand wanakuambia everyone is photogenic. Ukiona kamera shauka.
He, shoga yangu.
Niambie udugu.
Hapa si umepita bomba la mafuta hapa?
Ndiyo.
Majani yameshaota.
Macho yangu au naota mie?
Tulia shoga yangu, unashangaa kama umefutiwa deni ghafla. Haya, sasa vipi shoga yangu, kazi zipo? Nimwite mtoto wa mjomba wangu au?
Mwambie asije. Kazi kwa zinatolewa kwa watu wenye ujuzi na wasio na ujuzi.
Makubwa.
Tena kwa utaratibu maalum na mpaka zitangazwe. Shoga yangu, kwa sasa mradi upo ukingoni, kazi zimebaki za kitaalam tu.
Kumbe yamekuwa hayo.
Ndiyo, hapa sio kuingia tu kama naingia kwenye sherehe ya jirani bibi wewe.
Kwa hiyo shoga yangu mambo ya kutesti zai ndo hakuna.
Hakuna udugu wangu. Hii ndio iko. Utaratibu mwanzo mwisho. Habari ndio hiyo.
Kwa taarifa zaidi piga simu bure 0699820725 au tembelea www.ecop.com. Ujumbe huu umeletwa kwenu na mradi wa bomba la mafuta ghafi la Afrika Mashariki, EACOP.
Mseto Leo. Mseto Leo. Usikose kusikiliza kipindi cha Mseto Leo kilichosheheni mambo mbalimbali kinachokujia hapa CGFM ndani ya Mseto Leo. Ndani ya Mseto Leo utasikia kofia ya mwenyekiti.
Mimi simtetei kwa sababu tayari mwenyekiti kaja. Sina maana sheria ikija, sina maana mtu anatakiwa achukuliwe.
Hapa tunazungumza yote yanayozungumzika kutoka mtaani kwako, kitongoji chako au kijiji chako, yote yanazungumzika. Kisha tunakukaribisha mkekani. Hapa ni lazima tukae kitako, tuketi mkekani, tujadili yanayotuhusu, tupeane ukweli wa mambo. Usikose kusikiliza kila siku za Jumatatu hadi Alhamis kuanzia saa 4 kamili asubuhi hadi saa 7 kamili mchana. Hii ni Mseto Leo. Lilikuwa ni tag la muda mrefu la kumvisha baba kofia ya thamani na kumpa tano za ujasiri. Hii tumesubiri miezi na siku mpaka sasa time imewadia. Ni kuelekea kilele cha msimu huu wa Big Daddy kwa mwaka 2026. Kwa pamoja tunasema tano za mshua. Mambo yanazidi kunoga. Kama unajipanga kwa ajili ya msimu huu wa Big Daddy, basi jiandae kwa show kubwa ya kocha wa dunia anayekibeba kilio cha Watanzania, Juma Muumini. Kilele kitapigwa pale katika ukumbi wa Rista Lemi siku ya Ijumaa ya tarehe 4 mwezi wa 9 2026. Pata waka moto. Tunakutana kumpa heshima mshua, kumpa heshima baba, tukienjoy pamoja chakula kizuri, muziki mzuri, huku tukipokea madini ya kurefresh ubongo kutoka kwa mtaalamu wa saikolojia all the way kutoka jijini Dar es Salaam, Dr. Chris Mauki. Tiketi za single zinapatikana kwa shilingi 35,000 tu, huku meza ya watu 10 inapatikana kwa shilingi 300,000. Tutaketi kwa utulivu VIP tukienjoy burudani katika msimu huu wa Big Daddy 2026. Tiketi zinapatikana CGFM Radio au wasiliana na mratibu wa Big Daddy kwa namba 0769 3546 41. Hakikisha haupitwi na msimu huu wa Big Daddy mwaka 2026. Big Daddy, Big Daddy 2026, tano za mshua.
Tabora, sikiliza CGFM Radio kupitia masafa ya 88.5 MHz.
Fukuto.
Maisha ni utafutaji.
Maisha ni hali ngumu tunayoona nyumbani kwangu.
Maisha ni sarakasi, maisha ni life.
Maisha kwangu mimi ni changamoto.
Maisha ni mzunguko wa jamii. Maisha ni utafutaji.
Ni duru ya mijadala, maoni na mitazamo.
Fukuto la leo.
Alright. Ni ule muda mwafaka sasa ambao tulikuwa tumekuahidi, nasi kazi yetu ni kutimiza hivi sasa. Musa, wakati wa kuzungumzia maokoto tena, wakati wa kuzungumzia fedha, na kama tulivyosema tuko kwenye msimu wa Big Daddy, mwamba mwanaume. Sasa Ili uheshimike zaidi, kama tulivyotoka kusema hapo, wakati mwingine inabidi usimame juu ya kochi ili uongeze kimo chako. Sasa omba leo,
Pata leo.
Pata majibu leo, alafu chukua lako kesho. Ndani ya saa 24 CRDB wanahakikisha wanakusikiliza na kukuhudumia. Ondoka na tabasamu. 100,000 mpaka milioni 300. Na si hivyo tu, wana mengine mengi ya kukueleza. Kama unatamani kuwa na nyumba, unatamani kuwa na maisha mradi, hao wapo hapa. Kazi yao ni kusikiliza na kutatua. Mimi si msemaji wao, niko mtaalamu kutoka makao makuu ya CRDB Bank Dar es Salaam, meneja mahusiano Juma Said. Asalamu alaikum. Okay. Asalamu alaikum.
Wa alaikum salaam.
Bana, karibu sana Tabora, karibu CGFM.
Asante sana.
CRDB mnaendelea kujinasibisha na wananchi kwenye mambo yao na kwenye uchumi wa taifa letu. Kiminus CRDB unakuwa minus jambo kubwa sana, unaweza watu wakatetereka mno.
Kweli kweli kabisa.
Kwa nini benki kimpango wako, Kopa Kimpango?
Asante sana ndugu mtangazaji. Kwanza tutoe shukrani kwa watumiaji wetu wote wa benki ya CRDB, na leo tupo hapa kwa ajili moja tu. Tupo hapa kwa ajili ya kuja kuwaletea wananchi wote wa Tabora na maeneo ya jirani kwenye kampeni yetu kabambe ambayo tunasema ni Kopa Kimpango Wako. Kopa Kimpango Wako ni kampeni yetu ambayo tuko nayo, ilianza tarehe 1 mwezi wa 6, ni kampeni ya miezi mitatu ambayo hiyo imechukua vitu vitatu, au kama tunavyojinasibisha kwamba CRDB ndiyo benki inayomsikiliza mteja, ndiyo benki ambayo inakuja na majibu ya wateja. Kwa hiyo CRDB sisi tumeangalia sasa hivi mlaji wetu anataka kitu gani. Sasa kwenye hapo tumekuja na kampeni yetu ambayo tunaita Kopa Kimpango Wako, ambao kwenye Kopa Kimpango Wako sisi tumeangalia vitu vitatu vikubwa ambavyo ndivyo msingi wa maisha na uchumi wa taifa letu. Kitu cha kwanza kwenye Kopa Kimpango Wako tunasema ni mkopo ambao, au tunasema ni kampeni ambayo inaenda kuwagusa watumishi wote wa serikali, watumishi wote wa taasisi ya umma ambao wana uwezo wa kuomba mkopo bila hata kuja benki. Yaani anaomba kidijitali kwa kutumia simu janja yake. Sasa huu mkopo au hii product tumeifanyia marekebisho makubwa sana. La kwanza, kabla ya hapo tulikuwa tunatoa mikopo mpaka milioni 250. Sasa baada ya kuona sasa wananchi au sasa wateja wetu wanahitaji kupata pesa kubwa zaidi, sisi tumesogeza au tumeongeza kiwango cha pesa kutoka 250 hadi milioni 300. Hivyo mtumishi yote wa umma ambaye anaweza kuomba mkopo mpaka shilingi milioni 300. Na hii inaenda kutatua changamoto, kwa sababu kama ulikuwa unapata pesa ndogo, sasa hivi ukipata pesa kubwa unaenda kutatua changamoto zako za kifedha kama ulivyozungumza hapo mwanzoni. Lakini jambo la pili ambalo tumerekebisha muda wa marejesho ya mkopo. Kabla ya hapo mkopo wetu tulikuwa tunarudisha kwa muda wa miaka 10. Lakini kwa sasa tunarudisha mkopo huu kwa muda wa miaka 12. Maana yake ni nini? Maana yake kama ulikuwa unapata pesa ndogo kwa sababu ya maturity ya mkopo au ule muda unavyoisha mkopo, sasa hivi utapata pesa kubwa kwa sababu kiwango cha marejesho nako kimeongezeka kutoka miaka 10 hadi miaka 12. Lakini kikubwa zaidi ni gharama. Kwa sababu ili upate pesa kubwa ni lazima gharama ziwe nini? Ziwe nafuu. Sasa baada ya kuingia sokoni na kuangalia nini kinafanyika, sisi CRDB kama benki kiongozi kwenye nchi yetu hii tukaamua ni vyema tuwapunguzie wateja wetu gharama ya mkopo kwa kupunguza riba. Kwa hiyo hii ni taarifa njema kwenye mkoa huu wa Tabora. Naomba tu tuwaambie kwamba sasa hivi mikopo yetu hii tumeishusha riba kutoka asilimia 17 mpaka 16, na hii hakuna pengine popote ambao unaweza kupata kwenye kiwango hichi cha riba. Hivyo niwakaribishe sana watumishi wa umma, na kama nilivyozungumza, kama ulivyosema mwanzoni, omba leo Pata leo leo. Huu mkopo unaopata ndani ya masaa 24 baada ya kuomba huu mkopo.
Omba leo pata leo. Anaitwa Juma Seif, meneja mahusiano makao makuu jijini Dar es Salaam, akizungumzia hapa Kopa Kimpango Wako. Na sasa tuende ndani zaidi tuidadavue hii mikopo. Kwa sasa mmeongeza kufikia milioni 300, asilimia sasa zimekuwa 16 na ni miaka 12, muda mzuri kabisa. Ni aina gani, ni mfumo gani huo ambao mtumishi huyu anaweza kuutumia kupata mkopo huu?
Yes, kwenye mfumo mtumishi wa umma anatakiwa kuingia kwenye mfumo wa ESS ambao tunasema ni poto ya ESS ambao unaingia ni www.ess.utumishi.go.tz. Hapo ukifika unaweza ukaingia na kuchagua CRDB. Ukichagua benki ya CRDB utakutana na hivi vigezo na masharti ambavyo nimekutajia. Then utachagua tawi lolote lililopo karibu yako. Kama upo Tabora, chagua tawi letu la Tabora, alafu ombi lako litakwenda moja kwa moja tawini, na muda huo huo watalipokea na kulichakata. Ndani ya dakika chache utapata message ya kwamba umeshapokea pesa, hauna haja kuja benki, haina makando kando, hii ni wewe na simu janja yako na kuweza kuomba mkopo. Lakini kama tulivyozungumza mwanzoni, sasa hivi kwa kuwa tumeongeza kiwango cha kukopa kwa mtumishi wa umma hadi milioni 300, lakini vile vile tunasema kwamba mtumishi wa umma anahitaji kuchukua pesa, lakini ana matumizi nayo binafsi. Kwa hiyo CRDB hatuja kufunga, kwa maana kwamba ukichukua hii pesa unaweza ukatumia kwa shughuli yako yoyote. Kuna mtu anataka kutumia pesa kwa ajili ya kujenga, kuna mtu anataka kutumia mkopo kwa ajili ya kufungua biashara, kuna mtu anataka kutumia mkopo kwa ajili tu ya kufanya mambo yake madogo madogo ya sikukuu na vitu vingine. Kwa hiyo huu mkopo una uwezo kuutumia kwenye mahitaji yako yoyote ambayo unajisikia kufanya kwa huu muda. Kikubwa zaidi tunasema tu, ukiwa unataka kuchukua pesa CRDB hatukuachi tu kuchukua pesa, lakini tunakupa elimu ya namna sahihi ya kuweza kuzitumia pesa zako. Kwa hiyo tunaweza ukafika tawini ukasema, sisi tukaweza kukuambia kwamba nini unaweza ukafanyia pesa, na tukaweza kujaribu kunyoosha maisha yako, kwa sababu unavyofanikiwa wewe ndio unaponyanyua uchumi wa nchi. Ukinyanyua uchumi wa nchi, maana sisi kama CRDB tumeongeza kwenye kuinua uchumi wa nchi yetu. Kwa hiyo hivyo tunawakaribisha sana, tuingie kwenye poto sasa hivi, alafu tuombe mkopo muda huu tu ambao tunazungumza hapa, na utapata majibu leo leo.
Kwa mtumishi mwenye madeni kwenye taasisi nyingine za kibenki, mnaweza kuyanunua madeni yake, kuyahamisha?
Ya, ni kweli tunajua watumishi kuna sehemu walikuwa hapo lakini hawana furaha kule ambapo hapo. Sisi kama CRDB unaweza ukafika tawini kwetu alafu tukakufanyia mahesabu vizuri kabla ya kuanza kufanya mchakato wote. Kisha ndio tutaweza kununua hayo madeni ambayo yako kwenye taasisi nyingine za kifedha. Tunachosisitiza sana uende ili ufanyiwe hesabu vizuri, kwa sababu kuwa na mikopo mingi sehemu nyingi ni moja kati ya vitu vinavyoongeza msongo wa mawazo. Kwa hiyo sisi tunataka tukutoe kwenye hao msongo wa mawazo kwa kufanya na wewe vitu sahihi na kukuelekeza vitu sahihi vya kufanya ili uweze kufikia kwenye yale malengo yako ambayo umekusudia kuyafanya.
Safi sana. Kuna watu walikuwa wanamuuliza hapa Bwana Musa kwamba kulikuwa kuna mikopo ambayo inaendelea kabla hamjaja na hii kampeni ya Kopa Kimpango Wako ya hadi nyumba. Yenyewe inaingia kama sehemu ya Kopa Kimpango Wako.
Ya, ni kweli CRDB kama tunavyosema sisi ni benki kiongozi na sisi ndio benki inayomsikiliza mteja. Sasa hivi tumeboresha pia kwenye mikopo yetu ya nyumba ambayo tunasema ni mortgage loan. Kwenye mortgage loan sasa hivi tumeongeza mambo mawili makubwa. Cha kwanza tumeongeza kiwango cha kuweza kukopa. Sasa hivi mtumishi wa umma ama mfanyabiashara au mtu yeyote ana uwezo wa kukopa mkopo wa nyumba hadi bilioni 3.
Hadi bilioni
Hadi bilioni 3. Yaani wewe mtumishi popote ulipo, wewe mfanyakazi wa taasisi ya umma, wewe mfanyakazi wa taasisi binafsi, wewe mfanyabiashara, unao uwezo kufika tawini kwetu na kuweza kupatiwa mkopo wa mortgage hadi bilioni 3.
Ndiyo.
Na huu mkopo pia tumeuongezea muda, kwa sababu ili upate bilioni 3 unahitaji uwe unalipa mkopo vizuri bila pressure. Kwa hiyo sasa hivi huu mkopo unao uwezo kukopa na kuweza kulipa mpaka miaka 20. Kwa hiyo ukiweza kuchukua pesa na ukaweza kujenga au kumalizia nyumba yako, tunaweza kukupa hadi bilioni 3. Na kwenye hii mikopo ya mortgage tunafanya vitu vinne vikubwa ambayo natamani wasikilizaji wetu wa 88.5 waweze kusikia. Cha kwanza, tunaweza kukusaidia kununua nyumba. Tayari kuna nyumba imeshajengwa, ishamalizika, iko vizuri, umepita ukaitamani, umepita ukasema hii ni nyumba ya ndoto yangu. Kwa hiyo wewe unaweza ukafika CRDB, sisi tukakusaidia kununua hiyo nyumba. Hilo namba moja. Lakini ya pili, tunao uwezo wa kukusaidia kujenga. Una kiwanja chako ulikisha kiacha, haujui wapi pa kuanzia. Fika CRDB, tutakupa mkopo wa kujenga hiyo nyumba yako kulingana na gharama zilizopo kwenye hiyo nyumba. Sisi hatutakupangia gharama, lakini wewe ndio utakuja na gharama halisi ya hiyo project yako au ya hiyo nyumba yako, alafu sisi tutakupa pesa kwa ajili ya kwenda kufanyaje, kwa ajili ya kwenda kumalizia au kujenga hiyo nyumba. Lakini jambo la tatu tunasema una nyumba yako, nyumba imeshakamilika, lakini umeamua tu kuichoka. Hii nyumba mbona muonekano wake sijapendezwa nao. Kwa hiyo nini nifanye? Unachofika unatakiwa ufike CRDB, sisi tutakupa pesa kwa ajili ya kufanya renovation.
Bwana.
Unataka kubadilisha rangi, unaona hili paa limechoka sasa hivi nataka nitoe. Hiyo ni renovation. Kwa hiyo sisi tutakupa pesa kwa ajili ya kufanya renovation. Lakini mkopo wetu wa nne ni umeshajenga nyumba yako mwenyewe bila hata kuwa na mkopo popote.
Mkarabati.
Umeshajenga, upo na nyumba yako, sasa una shida na pesa. Wewe tuletee hiyo nyumba, ama hiyo nyumba sisi tunaitumia kama dhamana, tunaitwa equity release. Kwa hiyo unatupa nyumba kama dhamana, alafu sisi tunakupa pesa, wewe ndio unaenda kufanya vitu vyako. Kama unaenda kufanya biashara, kama unaenda kunyanyua nyumba nyingine kwa ajili ya wapangaji, hizo zote sisi tunafanya. Na ndio maana tukisema benki kimpango wako, au tukisema kopa kimpango wako, ama tukisema benki inayomsikiliza mteja, haya ndiyo mambo ambayo sasa hivi wateja wetu wanataka kuyasikia na wanataka kuhudumiwa kwa namna hii.
Wamesema mmewasikiliza. Musa.
Kwenye hii miaka 12 ya kurejesha mkopo, tunazungumzia kuanzia shilingi 100,000 mpaka milioni 300. Vipi kwa yule ambaye anachukua kiwango kidogo cha fedha kama milioni 5, 3, 2, je, naye atarejesha kwa miaka 12 ambayo ndio ambayo mmeizungumza?
Swali zuri. Kwa kawaida kwenye mkopo tumetaja miaka 12, lakini mteja ana uwezo wa kujiamulia. Sisi tunasema unao uwezo wa kujiamulia ukiwa na CRDB. Si tunasikia watu wanapenda kujiamulia. Sasa sisi wateja wetu tumewaruhusu kujiamulia kwenye namna ya kurudisha mkopo.
Bwana.
Kwa hiyo wewe kama upo na sisi umeamua kuchukua mkopo mdogo, lakini unasema huu mkopo nataka nirudishe ndani ya mwaka mmoja, kupitia simu janja yako utachagua narudisha huu mkopo ndani ya miezi 12, na sisi tunaruhusu, na unaweza ukalipa huo mkopo kwa mwaka huo mmoja ambao umeamua kujiamulia. Kwa hiyo sisi CRDB tunasema wateja wanaruhusiwa kujiamulia. Mnaweza kujiamulia kwa namna hiyo ya kuweza kuomba mkopo kidijitali.
Anauliza hapa mmoja ya wasikilizaji, anasema mimi sio mfanyakazi ila mimi ni fundi cherehani na mkulima. Je, naweza kukopeshwa? Swali la kwanza. Swali la pili, anasema kwenye hiyo asilimia 16 ya riba, ni kipi kinachotozwa riba? Ni mkopo halisi au pesa inayobaki kila baada ya mtu kulipa deni lake?
Asante sana. Kwanza kwa hawa tunasema wafanyabiashara, uwe fundi cherehani au mkulima au mtu mwingine yoyote, kwetu sisi tunatoa mikopo na kila aina ya mteja ana mkopo wake ambao anapaswa kupewa. Kwa hiyo yeye afike tawini, mkulima atapewa mkopo wa wakulima, afike tawini kama ni mfanyabiashara atapewa mkopo wa wafanyabiashara. Lakini swali la pili ambao umeniuliza kuhusiana na
Na riba.
riba. Sisi riba tunachaji kulingana na kiwango cha pesa kilichobakia. Tunasema ile principal amount ambayo imebakia ndio tunaichaji hiyo riba.
Sio kwamba mtu amebakiza 200,000 lakini bado anakatwa riba ya asilimia 16 kwenye deni zima.
Ambalo ameshalipunguza.
Sio hivyo, ni riba yetu 16% ni kwa mwaka. Kwa hiyo sisi tunaangalia mkopo amelipa miezi mingapi, umebaki mingapi, ile kiwango ndicho kinachochajiwa riba.
Ni CRDB Bank, ni Juma Seif, meneja mahusiano makao makuu ya benki ya CRDB kutoka Dar es Salaam, akiwa hapa Mboka Manyema, Tabora, Tanzania, kwenye nyumba ya asali na maziwa, akizungumza nawe mwana Tabora, ukanda wa magharibi, ukisikia CGFM 99.5, lakini ukitutazama moja kwa moja kupitia YouTube channel yetu ya CG Online TV na kwenye mitandao yetu ya kijamii Instagram na Facebook. Unaweza pia kuuliza swali lako na ukalielekeza kwenye nambari ya simu ya 0673882788. Bwana Juma Seif ana wenyeji wake hapa pia Tabora. Pamoja naye ameongozana na Evod Kereti, meneja wa CRDB tawi la Tabora. Habari ya asubuhi meneja.
Salama kabisa ndugu mtangazaji.
Na hongereni sana kwa kazi kubwa mnayoifanya.
Kwa kweli tunashukuru sana na tunaendelea kuwaomba wana Tabora na mikoa ya jirani waendelee kutuunga mkono benki yao ya CRDB.
Wana asante sana. Ukipita mjini hapa mmefanikiwa kiasi kikubwa sana kuijamiisha ile slogan ya Imbeju na watu wengi wanaikumbuka kweli kweli.
Sawa sawa.
Tuambie ni kwa namna gani wafanyabiashara wadogo kama huyu mama mjasiriamali wa cherehani wananufaika na benki ya CRDB hapa Tabora.
Asante. Kwanza umetamka neno zuri sana, imbeju. Imbeju ni kupanda mbegu, kwa maana kwamba benki ya CRDB kupitia programu yetu ya Imbeju, kama unavyofahamu, tulitangaza kabisa Tabora kwamba tunatoa mikopo kwa vikundi na wajasiriamali wadogo wadogo, mikopo ambayo haina riba. Kwa kama mama mjasiriamali ana kikundi chake, anaweza akapitia kwenye kikundi, akaja benki kikamdhamini, tukamkopesha kupitia kikundi ili apate mkopo ambao hauna nini, hauna riba. Lakini kama hana kikundi sasa na ana dhamana, kwa sababu benki unapokopa anaweka na dhamana, anaweza akaja tukamnunulia cherehani au tunamuongezea labda vitendea kazi vyake pale akapata mkopo. Na kama ni mama hapo tunampa kwa riba ya 14%. Kama ni wa baba ni 20% mpaka 23%, tunategemea. Kama ana hati 20%, kama ni hana hati 23%. Kwa hiyo nimesema Imbeju, nikasema kwamba wale wenye vikundi, kuna vijana wana vikundi mbalimbali. Wale ya mikopo ile ya manispaa inaitwa yenye 10%, hela kule zimeshaisha.
Ndio.
Kwa benki ya CRDB tukaingia moja kwa moja kwenye hiyo fursa kwamba tunakopesha, haina riba. Kwa nimesema kwamba kuna kipengele cha kwanza cha vikundi haina riba, lakini kama ukija kwa utaratibu wa kawaida wajasiriamali wetu wadogo tumewagawanya kwenye makundi mbalimbali. Kwa hiyo cherehani, awe ni mtu labda ana mashine za kukoboa kusaga, anataka anunue gari, anunue bodaboda. Kwa mfano kama bodaboda wao anakuta mtu ana pikipiki ni ya tajiri, lakini ana kiwango fulani 30% yake, anakuja tunamalizia 70%, chombo kinakuwa cha kwake na dhamana inakuwa ni hiyo nini pikipiki yake. Kama ni guta, kama ni bajaji, kama ni gari, unatamani kuwa na gari labda la biashara, unachangia tu 30%, hiyo nyingine benki tunatoa, au muda mwingine 20%, nategemea na gari tunaangalia la muda la mwaka upi. Kama ni jipya limeshatumika, ndio maana tunasema kwamba viwango vinatofautiana. Kwa mikopo ya CRDB ni mingi sana kama tulivyosema, na kama alivyosema mwenzetu kutoka makao makuu Dar es Salaam ni kwamba kule tumesema ni kopa kimpango wako. Hata kwenye wajasiriamali na wenyewe wanaruhusiwa kuja kukopa kwa mpango wao.
Wow.
Asante.
Shukran sana meneja wa benki ya CRDB tawi la Tabora Evod Kereti, rafiki yangu Joliga, friend, meneja biashara.
Ndio.
Brother, wewe unadili moja kwa moja na hawa wafanyabiashara wengine moja kwa moja, unaona wakitumia vizuri kiasi gani hizi fursa ambazo mmeziweka mezani CRDB, hasa ukanda huu wa magharibi wa nchi Tabora?
Kabisa. Kwa kweli tunashukuru, na kama meneja alivyosema kwamba waje watuunge mkono, kwa sehemu kubwa wafanyabiashara wengi wa hapa Tabora tunawahudumia Tabora na maeneo kidogo nje ya Tabora, wengi wanatuunga mkono, licha ya kwamba bado tunawasisitiza waje. CRDB fedha ziko nyingi za kukopesha na tuna fursa nyingi. Yaani mfanyabiashara tunakopesha wa ngazi zote, na katika mazingira ambayo ni rahisi sana, mazingira ambayo pia ni nafuu. Hakuna ukiritimba wa aina yoyote, ni mtu tu anakuja na tukikupa hela hakuna kama vile kusema kwamba kuna hela ya maji au nini. Yaani sisi tunakuhudumia kwa sababu tumeajiriwa kwa ajili ya kukuhudumia wewe mfanyabiashara, na sifa zetu hapa Tabora zimesha sambaa. Ni benki pekee ambayo inahudumia wafanyabiashara pasipo ukiritimba, pasipo mzunguko wa hatua zozote. Kwa hiyo tunawakaribisha na fursa kwa kweli zipo, fursa zipo, tunawakopesha. Mtu amekutana na changamoto ya kimtaji, mtaji umeshuka au biashara imekuwa, anahitaji kuongezewa mtaji, sisi tunamkaribisha. Kwa hiyo wafanyabiashara wengi ukiangalia hapa tunawahudumia na wengi wametoka hatua moja wameenda hatua nyingi. Wengi biashara zao zimeimarika, wengi wamekuwa kibiashara, wengine walianza kukopa milioni 5, sasa hivi wameendelea, wengi wamefikia hadi milioni 50, wengi milioni 20. Kwa hiyo unapokuja kuanza na benki ni sehemu mojawapo ya wewe kama mfanyabiashara pia kukua kibiashara. Na uzuri sio tu tunakukopesha kama alivyosema mwenzangu kutoka makao makuu Juma Sefu, pia kuna ushauri tunakupa kama mfanyabiashara. Sisi kwa taaluma zetu tunajua masuala ya kifedha, kwa hiyo tunakusaidia pia ushauri wa kifedha na kutegemeana na aina ya biashara unayofanya. Na katika kuongezea pia hata hawa wafanyakazi utaratibu ni rahisi sana, kwa sababu kuna mfanyakazi mwingine inawezekana anajiuliza, anasema sasa mimi mbona mshahara wangu haupitii CRDB? Sisi tunakupa fedha hata kama mshahara wako haupitii CRDB. Kikubwa uwe na akaunti kwetu, na hata utaratibu wa kufungua akaunti ni rahisi sana. Unakuja tu na kitambulisho chako au namba ya NIDA au kitambulisho cha kupiga kura au passport size yako. Hauna haja ya kwenda kwa mtendaji. Unakuja tu na kitambulisho, tunakufungulia akaunti katika ndani ya dakika 2-3 umeshafungua akaunti. Na ukishafungua akaunti hauna haja ya kusema hiyo akaunti ukae nayo miezi. Hapo hapo ukishafungua akaunti unaitumia kwa ajili ya kuombea mkopo wako. Kwa hiyo tunawakaribisha sana na watafurahia huduma zetu.
Oh yeah. Anaitwa Fendi Joliga, ni meneja ya biashara tawi la Tabora CRDB Benki. Benki inamsikiliza mteja. Tumekuita useme ujumbe wako na umejibu kwa kutuandikia ujumbe. Anasema yeye ni mstaafu. Je, anaweza kukopa pia kupitia pensheni yake ya kila mwezi? Hili liende kwa Juma Seif. Wakati unajibu hilo pia ujibu na hili. Anasema nimesikia akisema yote hapo, lakini hajazungumzia akaunti za Kiislamu. Je, huo mkopo wa Kopa Kimpango wako pia unapitamo humo?
Asante sana. Swali la kwanza kuhusiana na pensioner au tunasema ni wastaafu. Sisi benki ya CRDB kama tunavyozungumza, kwa maana sisi tunaanza na wewe ukiwa upo shuleni, unaenda chuo, tunakupa boom advance. Unaenda zako kazini, tunakuambia kopa kimpango wako. Na ukistaafu vile vile sisi tuko na wewe. Kwa hiyo tukizungumza kukua na wewe, tunakuwa na wewe kutoka stage moja ndogo mpaka unafikia mwishoni. Kwa hiyo sisi wateja wetu wa pension au tunasema hawa wakopaji wetu ambao wameshastaafu tunawakopesha pia. Wanaweza akafika kwenye tawi letu, pension yako kama inapitia CRDB, kwa sababu ni muhimu ili tuweze kupata yale marejesho yetu ya kila mwezi. Muhimu tu kupitisha pension yako alafu ukaweza kupewa mkopo wa pension.
Kwa hiyo jibu ni ndio, wanakopesheka.
Wanakopesheka, tena wanakopesheka kwa uharaka zaidi, ndani ya masaa 24 pension unakuwa umeshapata pesa yako.
CRDB hawakuachi baba mpaka unaenda kaburini, wapo na wewe na kuna zile
Na ikitokea mmoja wa mteja wetu amefariki, mwenza wake aliyebaki tunampa kifuta machozi cha milioni 2.
Safi.
Ikitokea wote wawili wana akaunti CRDB, ni wateja wetu CRDB na mishahara yao ilikuwa inapita CRDB, tunawapa milioni 4 kwa ajili ya kumsaidia yule aliyebaki ili aweze kuendeleza vitu vyake ambavyo vipo pale kwa muda ule. Lakini pia kuna msikilizaji mmoja alikuwa ameuliza kwamba yeye yuko kwenye taasisi ya private. Ni mfanyakazi kwenye taasisi ya private.
Huyu inakuwaje ili aweze kupata pesa? Kwa nini tumewaacha wao alafu tumeenda tu kwenye watumishi wa umma? Tuwape tu taarifa njema kwamba hatujawaacha watumishi wa private sectors. Private sectors zote tunawakopesha. Unachotakiwa kufanya, manake utaratibu wa private sectors unatofautiana na utaratibu wa government. Kwa wateja wetu hawa tunawaomba sana wale wamiliki wa taasisi, tunaingia nao makubaliano ya kwamba tunataka kuwakopesha wafanyakazi wao. Sasa muda wa kukopesha, kiwango cha kukopesha, interest ya kuweza kuwakopesha ni makubaliano yetu kati ya sisi na mmiliki wenye hiyo taasisi. Kwa hiyo nitumie fursa hii kuwakaribisha wale wamiliki wote wenye taasisi wafike benki ya CRDB matawi yetu yaliyopo karibu. Wakifika waseme kwamba tunahitaji wafanyakazi wangu wakopeshwe mkopo na CRDB. Na hii mikopo yote haina dhamana, haina haja kuweka dhamana, haina haja kuweka nyumba. Manake kuna mwingine anasema ili mimi ni mfanyakazi ili niweze kupata pesa lazima niweke dhamana nyumba. Hii haina haja kuweka dhamana nyumba. Ni makubaliano yetu, tumekubaliana kati ya benki ya CRDB na mkurugenzi au na wale wakuu wa hiyo taasisi, tunaweza tukawakopesha wafanyakazi wake. Lakini pia ulizungumzia hapo kuhusiana na wale wateja ambao wanafata misingi ya sharia, ambao kwenye misingi ya sharia sisi tunasema ni Albaraka Banking. Kupitia window yetu ya Albaraka Banking una uwezo wa kupata huduma zote za kibenki ambazo zinatakiwa kupata, ambazo zinafata misingi ya sharia. Hivyo tunawakaribisha wafanyabiashara, tunawakaribisha wafanyakazi, tunawakaribisha wamiliki wa miradi tofauti tofauti ambao wako tayari kupata mikopo kupitia window ya Islamic. Tunawakaribisha kufika tawi lolote la CRDB, alafu wanaweza wakapata huduma zetu za Albaraka Banking bila tatizo lolote na bila usumbufu wowote.
Muda wetu si rafiki sana, japo mambo ni mazuri na jumbe ni nyingi, maswali ni mengi. Na nimalizie swali moja la mwisho alafu tuseme kitu cha kuaga hapa. Kevin anaitwa, anasema swali langu, je, kwa mtu ambaye si mtumishi, ni mkulima, mjasiriamali, anapata mkopo, anatakiwa kulipa mkopo huo ndani ya muda gani? Twende kwa Evod.
Asante sana mtangazaji.
Naam.
Ya, ndio maana nasema darasa la mkopo ni kubwa, ni pana. Na ndio maana benki ya CRDB nafikiri tumesema ni benki kiongozi kwa sababu ishatoa zaidi ya trilioni 12 kwa ajili ya wajasiriamali mbalimbali, yani mikopo. Alivyosema ni kwamba ni kweli kila mkopo una namna yake ya urejeshaji. Kwa mfano mkulima tunajua analima labda nyanya, labda baada ya miezi 4 ndio anavuna. Kwa hiyo atalipa rejesho baada ya ile miezi 4 kuvuna ndio analipa. Kama ni mkulima wa mwaka mmoja, naye anaenda mwaka mmoja alima mpunga, akishavuna mpunga wake ndio ataanza kufanya nini? Kurejesha. Kama ni mkulima au tuseme ana mifugo, sababu wakulima tunawachanganya mpaka na mifugo, ana ng'ombe za kunenepesha miezi 4, anachukua mkopo wa miezi 4, akishavuna ng'ombe zake ndo analipa. Kama ni mkulima wa pamba, kama ni mkulima wa korosho, kama ni mkulima wa mazao mbalimbali, atalipa kulingana na vile vipindi vya uvunaji ndo analipa. Kwa hiyo mikopo yetu tunasema kwamba inaendana na jinsi unavyofanya biashara zako. Ni kama mtu wa shule, huwezi kumwambia mtu wa shule alipe kila mwezi na kati ada analipwa labda analipwa na wazazi kila baada ya miezi 3 au miezi 6. Kwa hiyo kila mkopo na wenyewe unaenda kulingana na nini? Na aina ya biashara unaifanya. Yeah.
Anaitwa Evod Kereti, meneja wa CRDB Benki tawi la Tabora, akiongozana na Juma Saif, meneja mahusiano makao makuu jijini Dar es Salaam wa benki ya CRDB, lakini pia Friend Juliga, meneja wa biashara tawi la Tabora CRDB Benki. Wote kwa pamoja tumejadili kuhusiana na Kopa Kimpango Wako kutoka benki bora kabisa hapa nchini Tanzania, the leading, na wanakuambia sasa hivi kila huduma jifanyie kimpango wako. Achana tu na masuala ya kukopa, lakini pia wanasema kuna vitu vingine vidogo vidogo ndani. Brother, ni pamoja na nini, zawadi nyingi ambazo zipo Musa.
Bwana, kuna zawadi hapa hasa kwa wale ambao wanatumia wakala wa CRDB AK, bonge la wakala Ukitumia sim banking wewe mwenyewe, ukimtumia mtu mwingine token kupitia sim banking ili yeye akatoe kwa CRDB wakala. Sasa zawadi hizo inakuweka kwenye nafasi ya kushinda zawadi hizi hapa: milioni 30 kwa mshindi wa kwanza, milioni 20 kwa mshindi wa pili na milioni 10 kwa mshindi wa tatu. Lakini pia kuna zawadi za kila wiki za shilingi 20,000 na zawadi kubwa za robo mwaka zikiwemo Smart TV ya inchi 65, jokofu la milango miwili. Cha kufanya ni kufungua sim banking app, chagua with cash draw, chagua wakala, weka kiasi na uthibitishe uweze kujishindia zawadi.
Lakini wakati huo ukiwa na sim banking, ukifanya mahemezi yako ya kawaida kabisa, lipa ada ya mwanao, nenda baa kunywa, alafu lipa bili yako kwa kutumia sim banking. Tumia unavyoweza, utajiweka nafasi nzuri ya kushinda, na wakati mwingine unaweza ukajikuta umeenda Ulaya kwa siku 7, sio?
Utapatia wapi nafasi kama hiyo isipokuwa ni CRDB?
Unaweza ukajikuta Serengeti kwa siku 3 na mengine mengi wanakupa. Yaani haya ni machache tu kati ya mengi ambayo wako nayo. Tukianza kuyajadili tunahitaji siku nzima na CRDB. Brother Juma Seif, bila shaka tumefikisha lengo kwa wale unaowalenga.
Tunawashukuru sana na tuendelee kuwasisitiza wateja wetu muda wote, wakati wote. Ukipata changamoto yoyote, fika tawini, piga simu, toa taarifa ili tuweze kukuhudumia kwa haraka. Sisi ndoto zetu ni kuhakikisha kwamba nafasi kubwa ya Tanzania au watu wengi wa Tanzania wanatumia huduma zetu za CRDB kwa sababu ni huduma rafiki na zinazoendana na mazingira yetu ya sasa hivi tulio nayo.
Shukran sana na tuwatakia asubuhi njema, majukumu mema.
Asante sana.
Shukran. Bwana, mimi ni Christian Edward Musa Mzirai. Bila shaka nasi tutakuwa tunaondoka na CRDB kuelekea kule kwenye masuala ya kifedha, tukapande ule mlima wa noti.
Wallet.
Wallet. Bye bye kwa leo, wana michezo watafuata hapa kukujuza kidogo yale ya kimichezo.
Mapenzi yanitesa, wazimu nanipata, kwa kukufikiri wewe, na malivyonigeuka mimi nashangaa, najiuliza tumeachana lini? Mimi nashangaa, najiuliza tumeachana lini?
Nzega unaipata CGFM Radio kupitia masafa ya 88.5 MHz.
Na hii ni sauti yangu.
Usiolewe na jitu vivu ambalo kila siku anashinda kanisani, namkanyaga shetani, namkanyaga shetani. Ukimaliza kumkanyaga huwezi kumpika we supu upikie watoto wako. Huwezi kumkanyaga kanyaga ukatengeneza chapati. Huwezi kumkanyaga kanyaga akawa ndio nyama ya kula usiku. Unamkanyaga kanyaga. Ndio maana nawaambiaga wachungaji, pangeni muda mzuri wa ibada, muda watu wakae kanisani wamwabudu Mungu, waende wakatafute hela, waende wakatafutie watoto wao nini, waende wakahangaike. Sio unakaa na watu kanisani umewaweka hapo kwa hema yako, kutoka asubuhi tu shetani, shetani, shetani. Uwepo muda wa kumkanyaga shetani na muda wa kufanya kazi. Iwe ni maombi maalum kwamba leo naomba, kesho niko kazini, mwingine naomba, mwingine zingine. Sio wewe kila siku tu huko hapa. Hatuja kuajiri kwamba unalipwa mwisho wa mwezi. Hasa hao watoto wako watakula nini? Hao nani wako watafanyaje? Hatusemi kweli tusiombe, tuombe. Lakini kila kitu na kiasi. Kwani ukiwa kazini ukiomba Mungu asikii?
Hii ndio sauti yangu.
Sauti yangu, mamlaka yangu.
Ladies and gentlemen, let's get ready to
Ni Kipenga cha maamuzi
Wewe mpira sio kuongea ongea, mpira ni kucheza katika pichi.
na mahakama rasmi ya michezo. Tunafungua kurasa hadi kurasa.
Amemaliza wapi? Katoroka. Amesema anafunga kikao. Katoroka huyu muuni. Haja huyu muuni. Haja kujadiliwa ajenda. Huyu tunamtaka.
Karibu kwenye dondoo za michezo.
Popote pale ulipo, asante sana kwa kuichagua bana. Ikiwa time yako ikiitazama na kuambia ni saa 3 dakika 44 bana, Agasti 24 mwaka 2026, timu Morning Power imefanya sabu ya nguvu, na sabu hii moja kwa moja wameingia hapa kiungo wa chini na kiungo wa juu, Emili Kasapa, langu jina ni Selemani Kodima. Karibu sana kwa ajili ya dondoo za michezo kama kawaida bana.
Tunapewa nguvu na Waxela Clothing Store. Hawa ni wauzaji wa pambakali, lakini kubwa wanauza jezi za timu yako pendwa kabisa, iwe ni Simba, iwe ni Yanga au timu nyingine yoyote kutoka ndani na nje ya bara la Afrika.
Ndio
Kwa hiyo utapata jezi zako pale na mambo ya mazuri kabisa. Wanapatikana Tabora mjini, nyuma ya benki ya NMB, lakini pia mtaa wa shule jirani na gorofa la Vimajo. Kwa mawasiliano zaidi piga simu nambari 0752 306107 uzungumze na bosi mwenyewe. Kwa ukifika pale Waxela utapata jezi yako kali kabisa.
wakati wa ukiendelea kupendeza na Wakisela, swala la Kaliua pale, ndugu zangu, maeneo tofauti na wale ambao pia wanatokea maeneo ya jirani, jambo la kufanya sasa hivi ni kuhakikisha kwamba unajiandaa kwa ajili ya semina kubwa ya ujasiriamali ambayo inaletwa kwako na kampuni ya Kilimanjaro Entrepreneur Promoters, ambapo wamekuandalia semina hii kwa vitendo kwa masomo yote kwa siku tatu kwa wakazi wote hapo Kaliua. Na semina hii itafanyika katika ukumbi wa Millennium karibu na stesheni. Semina itafanyika kwa tarehe 2 hadi tarehe 4 mwezi wa 9, siku Jumatano hadi Ijumaa, kuanzia saa 3 asubuhi hadi saa 10 kamili jioni. Masomo yatakayofundishwa kwa siku zote tatu: jinsi ya kuoka keki za harusi na kuzipamba, kutengeneza half cake na chapati laini, ubuyu wa ladha ya Zanzibar na tomato sauce, jinsi ya kutengeneza mawiving, mawigi na kupaka makeup maharusi, jinsi ya kutengeneza manukato yenye harufu nzuri, batiki za mwendo kasi, lotion ya kuondoa michirizi ya madoa, kutengeneza mafuta asili na kurefusha nywele, sabuni za miche za kuogea na kufulia, shampoo za kuosha nywele, sabuni ya maji mazito, dawa ya kung'arisha masinki na tiles, ufugaji bora wa kuku, tiba na chakula, kilimo bora cha vitunguu maji na nyanya, mbolea bora asili na dawa ya asili ya kukuzuia wadudu shambani, kutengeneza chakula cha mifugo aina zote, somo la kuanzisha mtaji na kukuza mtaji. Sasa kiingilio katika semina hii ni shilingi 10,000 tu kwa siku zote tatu. Tiketi zinapatikana kila siku ukumbi wa Millennium na Kado Stationery, zote zilizopo stendi mpya na stendi ya zamani ya Kaliua. Kata tiketi yako mapema ili kuhai nafasi yako. Walio mbali wanaweza kutuma pesa kwa njia ya simu. Kabla hujatuma pesa, piga simu kwanza. Watu 10 wa kwanza kukata tiketi mapema kabla ya semina watapewa mashine ya kushonea kapeti bure kabisa. Watu wote wanahitaji kitabu cha ujasiriamali tu chenye masomo zaidi ya 35, shilingi 20,000 tu, kitatumwa popote ulipo hapa nchini. Sasa namba hii itakuwezesha wewe sasa hivi kuzungumza moja kwa moja. Naomba chukua namba hii sasa hivi hapa 0784 99 49 29 au 0768 74 55 46. Piga namba hii kwa ajili ya kuwa sehemu ya wale ambao watafaidika na semina hii kubwa pale Kaliua. Sasa pasina kupoteza muda, Emili Kasapa pamoja na msikilizaji ambaye anatufuatilia moja kwa moja, tuanze na hii taarifa kubwa juu ya klabu ya Mlandege pale Zanzibar imeibua malalamiko dhidi ya klabu ya Pamba Jiji TP Lindanda ikidai kwamba klabu hiyo imewasajili na kuwatumia wachezaji wake wawili. Huyu anafahamika kama Nonyem Okorocha na Vilem Nashoni Opondo kabla ya kukamilika kwa taratibu za uhamisho. Kwa mujibu wa taarifa ambayo imetolewa na Mlandege FC Agasti 23, klabu hiyo zilikuwa katika mazungumzo ya uhamisho wa wachezaji hao kwenda Pamba Jiji, lakini makubaliano hayo hayakukamilishwa, huku Mlandege ikisema haijapokea malipo yoyote yaliyohusiana na uhamisho huo. Mlandege imeeleza kuwa kilichozua wasiwasi zaidi ni kubaini kwamba wachezaji hao tayari wamesajiliwa na kuanza kutumiwa na Pamba, wakati taarifa zao bado zinaonekana katika mfumo wa usajili wa Mlandege pale Zanzibar na kupitia shirikisho la Zanzibar Football Federation. Kutokana na hali hiyo, Mlandege imesema inawasilisha malalamiko rasmi kwa mamlaka husika za soka ikiwataka kuchukua hatua kuhakikisha taratibu za usajili na haki za klabu zote zinazingatiwa. Sasa na sisi tukatua pale Mwanza, tukazungumza na mkuu wa kitengo cha habari na mawasiliano kunako klabu ya soka ya Pamba Jiji, Moses William, kufahamu imekuwaje Pamba ni wageni katika swala la uzingatiaji wa uhamisho wa wachezaji na ili jambo lipo vipi kwa upande wa Pamba.
Yeah. Moses.
Kwa uchache tuambie inakuwaje, hizi tuhuma wamezipata, wamezisikia kama sisi ama wameziona?
Kaka, mchezaji anaweza akacheza usajili ukiwa hujakamilika. Kama mfumo wa FIFA umekamilika, mbona mtu anasema usajili haujakamilika? Kwa hiyo anyway, simply ni kwamba kwanza niko kwenye kikao kuhusiana na mambo mengine, na hiyo kwetu haiwezi kuwa ajenda. Utaratibu wanaufahamu nini wanatakiwa wakifanye kuhakikisha kila kitu kinakuwa sawa sawa. Kwa hiyo naomba nizungumzie kwa uchache sana, kwa sababu tutatoa taarifa juu ya jambo hilo.
Bana, huyu ni sauti ya kwake Moses William ambaye ni afisa habari kunako klabu ya soka Pamba Jiji. Kwa uchache katoa majibu ya namna hiyo, swala la uzingatiaji wa taratibu za uhamisho wa wachezaji, na nafahamu kanuni pia zipo wazi sasa hivi, maboresho ya kanuni mpya za msimu 2026 2027.
Mi nadhani haya yanatokea kutokana na utaratibu ule ambao tumeweka kwa timu zetu kwamba tunafanya kwanza mazungumzo ya bila kuingia makubaliano rasmi kwamba bwana, ili wachezaji hawa waingize kwenye mfumo lazima uwe umemalizana na sisi.
Ndio
Tunaenda yani ile kindugu kwamba bwana, tunamchukua mchezaji huyu tutatuma pesa.
tutatuma,
Na tumezoea hivyo, baadhi ya wachezaji waliwahi kuambiwa kwamba bwana, tunakusajili, tunakupa milioni 200, tunakutangulizia 100, alafu 100 tutamalizia wakati mwingine. Kwa hiyo baadaye amelipwa zile 100 za kwanza, 100 za pili hajawa na performance nzuri, inakuwa changamoto kwamba nitazipata vipi?
ndio
Ndio maana unakuta watu wanakimbilia FIFA, watu wanakimbilia pale TFF. Kwa hiyo inazua tena mjadala mwingine. Kwa sababu gani Mlandege wanalalamika? Pengine performance ya nyota hawa wawili imekuwa bora sana kwenye kikosi cha Pamba Jiji. Jana nilikuwa naangalia mchezo wa Azam na Pamba Jiji, pamoja na kwamba Pamba Jiji walipotea, lakini ukiangalia namna ambavyo wachezaji hawa wawili kina Opondo walitoa jasho uwanjani, unaona kabisa hii timu itajengeka baadaye na itapata matokeo.
kwa Mlandege wameshtuka kwamba wachezaji hao wapo Pamba kwenye mechi ya Simba, maana taarifa ni ya jana Agasti 23. Maana hii mechi ya Pamba ni mechi ya ngapi?
Yeah.
Mechi ya tatu.
Mechi ya tatu
Sasa wameshtuka baada ya mechi ya tatu, mechi ya kwanza, mechi ya pili, mechi ya tatu.
imepita, mechi ya pili
Mpondo yupo huko.
alafu
Ama wameona kwamba ile mechi ya jana ama mechi ya Simba, hii mechi ya Azam, kumbe wapo hao watu.
nadhani kuna sintofahamu kati ya pande hizi mbili. Kwa sababu gani? Haiwezekani mchezaji ameingia kwenye mfumo, ameingia makubaliano na timu nyingine, baadaye mechi ya pili ya tatu unasema hajafuata makubaliano. Nadhani hapa ni swala la pesa, kama nilivyokuambia kwamba watu wamezoea kuongea kwa maneno bwana, kwenye usajili.
Kuna usela sana kwenye swala la usajili hapa nyumbani.
Mfano hili kwenye swala hili, kama kweli Mlandege wako sawa hapa, walikuwa wanaenda ZFF, wanaenda
Kumbuka mechi inayofuata ya Pamba wanacheza na Young Africans.
yeah. Alafu wangefika mpaka huko FIFA, Pamba Jiji alikuwa anafungiwa, lakini hili swala litamalizwa pia kama vile ambavyo walianza kusajili.
Kwa sababu wachezaji bado kwenye mfumo wa Zanzibar Federation Association, wapo bado kwenye mfumo, lakini huko wametumika.
Wasingewatumia kama wapo kwenye mfumo wa Pamba. Ina maana hawa wachezaji
Sasa umeelewa, lakini Mlandege taarifa yao.
sasa
Hebu ngoja nisome kipengele kimoja Emil Kasapa cha Mlandege. Wanasema, naomba nikisome vizuri. Mlandege imeeleza kuwa kilichozua wasiwasi zaidi ni kubaini kuwa wachezaji hao tayari wamesajiliwa na kuanza kutumiwa na Pamba, wakati taarifa zao bado zinaonekana katika mfumo wa usajili wa Mlandege na Zanzibar Football Federation.
Ni kitu ambacho hakiwezekani kwa sababu mchezaji anasajiliwa na mfumo ule wa FIFA.
Ukitoka kwenye mfumo huu ukija huku,
Yaani watakwambia huyo mchezaji yupo kwenye timu nyingine. Yaani ule mfumo ni kama alama za vidole.
Imekuwaje? Imewezekanaje?
Yaani wewe una alama yako ya kidole, mimi nina alama yangu ya kidole.
Unasomana.
Kwa hiyo yani nikienda kuweka pale watajua huyu ni Kasapa anacheza timu fulani. Kwa hiyo nadhani hapa changamoto kubwa sana, tusizunguke, ni masuala ya malipo.
Wakae meza moja wamalize tofauti.
Wakae kwenye wamalize, walipane pesa zao, lakini
Lakini uhuni wa namna hii utaisha lini? Maana sio mara moja tunasikia watu wanalalamika, wakati mwingine pia wanalalamikia kuhusu masuala ya fedha, wanazungumzia pia taratibu kuvunjwa na kanuni pia.
Nadhani tumeendekeza zaidi busara, yani kwamba sasa bwana, kwa sababu nyie tunawajua Pamba Jiji, tangulizeni fedha hizi, nyingine hizo mtatupa, mtatuletea. Usikute hata haijaandikwa popote, ni viongozi tu wamekaa wakayamaliza. Labda mchezaji na timu ndio ambao wameingia mkataba, lakini mkataba wa Pamba Jiji na Mlandege unaweza usiuone, lakini yote hii inatokana na ubora ambao wachezaji hawa wawili wameonyesha pale Pamba Jiji. Hawa wangekuwa wako pale Pamba Jiji na wanaanza benchi, sidhani kama Mlandege leo wangeenda pale kuna nini kusema kwamba tuna wachezaji wetu pale tunawataka. Lakini naamini ili swala bado litazungumzwa, watatumia tena busara na litamalizika, kwa sababu wakitaka wafuate sheria hapa, kama kuna uzembe hapo umefanyika, ina maana utaanzia pale.
Tusubirie taarifa rasmi kama mmemsikia Moses William amesema tusubirie taarifa.
Lakini amesema wao wamewasajili kwenye mfumo wa FIFA.
Tusubirie taarifa rasmi. Amesema kuna taarifa wataitoa kwa ajili ya kuweka bayana juu ya maana ni malalamiko haya na image ya klabu. Mnapolalamikiwa kwenye mambo kama haya, kuna mambo mengi yanatafsiriwa, uongozi wenu, taratibu, si ndivyo kwamba sawa mmesajili wachezaji fulani, lakini inashindikana kufuata taratibu ambazo ni makubaliano ya pande zote mbili, anapotoka mchezaji na nyinyi ambao mmemsajili.
Yeah. Mbili.
Hebu tuachane na hilo Emil Kasapa, tutazame leo kuna mchezo mkubwa wa ligi kuu hapa nyumbani kati ya Young Africans wanacheza na JKT Tanzania, lakini kuna mchezo wa jana ulikuwa ni kati ya Azam FC wakicheza na Pamba Jiji, mchezo ambao tumeshuhudia Pamba Jiji wakipoteza kwa idadi ya magoli 2-1 pale katika dimba la Chamazi. Azam wakiendelea kung'ara nyumbani magoli 2-1. Lakini jana ni mchezaji ambaye alikuwa kiwango bora sana Idi Nado, licha ya magoli ya Enoch Molia, Abdul Sopu.
Suleiman Nado.
Lakini tuzungumze kidogo Okorocha ambaye alifunga kwa upande wa Pamba ambaye ndio ameibua haya mengine, lakini tuzungumze kidogo Azam FC.
Ni mchezo ambao Pamba Jiji japokuwa walipoteza, lakini walivuja jasho sana. Kwa sababu gani? Walikuwa tayari wametoka kung'atwa na Simba mchezo uliopita, na wanacheza na Azam ambayo kwao waliamini kwamba wanaweza wakapata angalau sare, na ndio maana baada ya kusawazisha goli mwishoni mwa kipindi cha kwanza, unaona ni kama timu walikuwa wanahamasishana kwamba wana tunaweza, tunaweza, twendeni. Lakini kipindi cha pili wanafanya madhambi kwenye eneo lao, Azam wanapata penati, wanafunga goli la pili, wanashindwa kusawazisha, lakini bado walikuwa na uwezo wa kupata goli kwa aina ya mchezo ambao walicheza jana Azam, kwa sababu ni timu ambazo pamoja na kwamba walikuwa wanafika kwenye lango, lakini kwenda direct kwenye kulitafuta lango ndio ilikuwa ni ngumu zaidi kwao. Na ndio maana unaona Azam walitengeneza nafasi nyingi kuliko wao Pamba Jiji. Lakini kwenye matukio muhimu, yani kwa maana ya kukaba, lakini pia kucheza mpira wa spidi, kutumia maeneo muhimu uwanjani, walifanya hivyo, na ndio maana unaona wakapata angalau hilo goli. Sasa wana mechi ngumu dhidi ya Yanga, kwa hiyo ni mechi ambayo haitabiriki kama wanaweza kupata matokeo kiurahisi, na ndio maana jana walikuwa wanapambana angalau wapate alama moja au wapate tatu ikiwezekana. Wamepoteza dhidi ya Simba, wamepoteza dhidi ya Azam, mchezo wa Yanga hawana uhakika. Kwa hiyo ni timu ambayo inaweza ikapata alama moja kwenye mechi nne, kitu ambacho kinaweza kuwaweka mwishoni mwa msimamo. Ndio maana unaona jana walipambana. Lakini Azam pia miongoni mwa timu ambazo zina wachezaji wazuri, kama wataamua kuitumikia vizuri nembo ya Azam, kutoka jasho kwa ajili ya nembo ya Azam, wanaweza kufika mbali nafasi za juu zile.
Bana, muda wetu sio rafiki sana, tumesalia na dakika moja hapa. Naomba nikufahamishe kunako duniani huko pale barani Ulaya, hasa katika England Premier League leo kuna mchezo London Derby kati ya Fulham na Chelsea majira saa 4 usiku. Tutashuhudia pambano hili, lakini kunako La Liga pale nchini Spain kuna mchezo kati ya Osasuna na Levante, lakini pia Malaga anacheza na Deportivo La Coruña majira saa 4 dakika 30.
Jana tulishuhudia Barcelona wakimpa kichapo kikubwa sana Elche ambapo waliwafunga magoli 5-0.
Ndio, na wanasema ni kipigo cha mbwa koko.
Jana walitoa kipigo kizito sana pale La Liga.
Na rasmi Lamine Yamal alisema atafuga ndevu, ameonekana kwenye muonekano mwingine.
Yeah.
Unajua zile ndevu zinaanza kuotaota zile, eh? Basi ameonekana kwenye muonekano huo.
Alifunga Rafinha, lakini Adeyemi alifunga dakika 45, lakini pia Lopez alifunga magoli mawili. Rafinha alifunga magoli mawili mwanzoni kabisa, alifunga kwa mkwaju wa penalty.
Bana, kwa niaba ya timu yetu, lakini pia Rashid Rukungu, tulikuwa live kupitia YouTube, kupitia CG Online TV. Ulikuwa unashuhudia moja kwa moja pia mahojiano hapa na CRDB Kopa Kimpango wako. Kwa niaba ya timu nzima, Rashid Rukungu, Umri, lakini pia bila kumsahau pia Emily Kasapa, timu yetu namzungumzia Christian Edward, lakini pia na Musa Mzirai.
Musa Mzirai.
Yetu hatuna la ziada. Mseto nafuata muda mchache kutoka sasa. Asante kwa kusikiliza, asante pia kwa kutazama.